Yeah, baada ya kuwa umeregister sasa utaingia kama mtumiaji. Hapa juu itaandikwa jina la shule yako na huu ndio uwanja wa mtumiaji aliyesajiliwa. Kitu cha kwanza utakachofanya utaingiza majina ya wanafunzi kwa kwenye hii button ya kwanza, student registration. Hapa ukikliki unaweza kuingiza mwanafunzi mmoja mmoja, kisha unachagua darasa ambalo yupo, kisha una kliki save. Lakini kuna uingizaji wa majina ambao ni mzuri zaidi. Unaweza kukliki hapa ukaimport from Excel majina ambayo tayari unayo kwenye Excel. Unaweza kukliki hapa mara moja. Baada ya kukliki hapa mara moja itakufungulia interface hii. Hapa kuna sample ya faili ambayo unaweza kudownload kwa ajili ya kuweka majina yako. Utaklik hapa mara moja, kisha utaona huku chini tayari imedownload. Utaifungua huku chini, utaklik hapa kwenye open. Baada ya kuklik kwenye open, na maana itafunguka kwenye Excel kama unavyoona hapa. Kama ina tatizo kwenye Excel unaweza kufungua, utaiona kwenye download. Ukifungua hapa kwenye download utaiona hii hapa sample file. Ukidouble click imefunguka. Hii ndio format yetu ambayo unaweza kupaste majina hapa kutoka kwenye Excel. Unaweza ukakuza hapa, imeandikwa paste names, hapo unaweza kupaste majina. Kwa mfano Juma Ali, Rashida nani, ukaja Paulina. Utaandika majina kamili hapa. Jaribu tu kuandika majina, ni mradi tu nikuonesha namna inavyofanya kazi. Kisha hapa sehemu ya pili, paste class. Majina yamewekwa kwenye madarasa yameandikwa katika format maalum. Kwa hiyo utachukua either ni form 1 au form 2 au form 3, utachukua hapa kama ilivyoandikwa, utakopi, alafu utakuja hapa utapaste kama unavyofanya kwenye Excel. Kwa hiyo utadrag mpaka chini, unaona hawa wanafunzi wote ni form 1. Ukimaliza hapa utaklik hapa kwenye save, itakuuliza save kwenye format iliyopo, sema yes. Kwa hiyo hili faili letu inaitwa sample file 8, tayari na majina yetu ya wanafunzi wa form 1. Kwa hiyo kama ni form 2 vile vile utaklik, labda ni form 2, utaklik hapa kwenye copy, utakuja utapaste hapa vile vile utadrag kwenda chini, na maana wanafunzi wote ni form 2. Ukimaliza utasave. Ukisave itakuuliza hapa format hii, kubali hiyo format, then uta close. Utarudi kwenye mtandao, uta choose file hapa. Choose file, utaenda kwenye download ambapo ndipo faili lako lipo, utaklik mara moja, utasema open. Kisha utaona imeandikwa hapa sample file, utaklik hapa kwa import. Baada ya kuclick import, utaona message unapewa kwamba import successful, unasema okay. Hapa tayari umesha import wanafunzi wako wote kwenye system yetu. Click hapa back. Ukirudi hapa ili kuverify kama wanafunzi wako wamekuwa imported, unaweza kuangalia hapa kwenye view registered student. Ukiklik hapa utaona wale wanafunzi wako hawa hapa wa form 2 wameshaingia kwenye system, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Na ukiona uelewi kwamba huyu si mwanafunzi wangu, utakuja hapa utaklik delete mara moja, itakuuliza you sure, utasema okay, tayari huyu mwanafunzi ameondolewa. Kwa hiyo kuedit au kuclick mwanafunzi au kuedit jina lake yote yatafanyika hapa. Kuna editing, kuna delete, na uzuri majina yanasomeka kwa huku. Kwa hiyo unaenda kwenye jina husika ndio una edit au una delete. Huu ni upande wa wanafunzi. Hakikisha wanafunzi wako wote wamekuwa registered katika system. Baada ya kuhakikisha wanafunzi wote wamekuwa registered kwenye system, sehemu ya mwisho nitakuonyesha namna ya kuingiza data pamoja na kuprint report. Tunatoa pamoja.